Mpango wa kufufua kilimo cha korosho umeanzishwa baada ya mwekezaji mmoja kutoka Austria kufungua kiwanda kipya cha zao hilo, hatua ambayo imetajwa itaimarisha kilimo cha korosho kaunti ya Kilifi. Kiwanda hicho tayari kimeanza kufanya kazi, huku mwekezaji huyo akisema wanalenga kuzalisha zaidi ya tani 7 za malighafi kila mwaka. Akizungumza baada ya kuzuru kiwanda hicho, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro pamoja na afisa mkuu mtendaji wa kiwanda hicho Thomas Hafar walisema kuwa Kilifi ina kiwango bora cha korosho ikilinganishwa na maeneo mengine ya kanda hiyo kama vile Lamu, Kwale na sehemu zingine za kaunti ya Mombasa.
The cash crop of cashews. The only thing what was lacking was a production company. We are here. We intend to stay. All the farmers are welcome. If the quality is okay, give us a ring. We are available and we will reach out to you as well. And hopefully we can partner and find a way how we can make a nice cooperation together.
I think we'll just encourage the Department of Agriculture to come here, have a meeting. We roll up a program on sensitization to the farmers and how they can engage themselves with the help of this company